Waendao mbinguni ndio watamfaidi Baba, watamfaidi Baba. Wapi makofi ya watakatifu? Wapi makofi ya watumishi? Wapi makofi ya watakatifu? Namgoja, namgoja Baba. Najaribu kufikiri, nimetoka Arusha ni kama kilomita 500 na kitu au 600, halafu nakuja kuongea na watu wengine wenye vichwa vigumu, wengine wenye vichwa vya kuelewa, wengine hata hapa wananitukana tu nikiwa nahubiri, lakini mpaka tukana dhihaki. Paulo anasema ni nini kitanitenga na upendo wa Baba? Ni nini kitanitenga na Injili? Je, ni matusi yako? Je, ni dhihaka zako? Je, ni kusema sio kweli nahubiriwa? Wao subiri udanganywe na maji na chumvi, lakini yule mtu aliambiwa kwa jina la Yesu simama uende. Na mimi nakwambia leo kwa jina la Yesu simama upige makofi, kwa jina la Yesu simama shangilia, kwa jina la Yesu rukaruka kwa Yesu. Huyo Yesu anayeweza kuondoa viungo, anaweza kutoa vyuma kwenye mwili wako. Huyo Yesu ndio tunapoabudu. Ruka juu, ruka juu, nitashuka nikubonde wewe. Sema fire. Sijasikia. Sema hivi, fire. Punga mkono kama uko hai, wabaki marehemu. Maana kuna marehemu wa aina hizi mbili, kuna marehemu wa kiroho na kuna marehemu wa kimwili. Kama wewe ni marehemu usipunge, lakini kama sio marehemu punga, mshangilia Yesu aliyekupa uhai. Fanya hivi kidogo, ngoja tupime ili msiende kutusumbua mbinguni na step zenu. Inua juu kabisa, juu kabisa. Wachungaji pungeni, rafiki zangu. Wamama pungeni. Ukiona mtu apungi, sogea hapo alipo. Ukiona mtu apungi, ujue ana irizi la babu yake. Ukiona mtu apungi, ujue ana pepo. Lakini walio hai wanapunga, walio hai wanapunga mikono. Oh, masharobaro wa kimwili hawatapunga, lakini tuna masharo wa Yesu, wao wanapungaga mikono. We baba punga mikono, wewe punga mikono, acha mzaa kazini, punga mikono kule kwenye ukuta, punga mikono. Na waona, na waona mliokaa kwenye viti vya kanisa, shauri yenu. Mngejua mmekalia moto, mngesimama mupunge mikono. Punga tu mikono. Si nimzadia Yesu makofi mazuri? Piga kelele ya Yesu. Hebu shuka.